Is lost when we don't forgive. If God demand you to forgive, na hamwambii yule aliyekukosea aseme samahani, ila anakutaka wewe usamehe, maana yake Mungu amekuamini wewe zaidi kuliko yule mtu mwingine. Aliyeachiwa mzigo mgumu ni aliyeaminiwa, sio aliyeamini.
Amen.
Kwa lugha nyingine, atakayepewa funguo ni aliyeaminiwa, sio aliyeamini. Kwa wako wengine wanaamini, Mungu naamini utanipa funguo. Mungu anasema, I want to believe you. I want to trust you. I want to have faith with you.
Yes.
I want to know if I can trust you with my power. Power of God is not going for the weak people. You have to be strong to be trusted with power. Fikiri nguvu ya Mungu inachoweza kufanya. Je, nyinyi watu wa Mungu mnafahamu ni nguvu ya Mungu ndio iliangusha ukuta wa Yeriko, ndio iliyogawanya bahari ya Shamu? Mnaelewa Musa alisema hivi, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, ardhi na ifunue kinywa chake na iwameze hawa. That was the power of God. Do you know that? Do you know the power of God could quench fire? Do you know it was the power of God that made lions not to eat Daniel? It was all the power of God. Now, do you know the power of God heals? Now, do you know the power of God can take the sickness from one person to another person?
Yes.
Do you know that?
Yes.
Now imagine all that power is given to you. Ukiwa kwenye level ya ujunior, with the power of God, you will kill a lot. But when you are matured on the cross, you know exactly nasulubiwa hapa and I can come down and surprise these guys. And then you are saying, Baba, wasamehe. Not because hawajanikosea. No. They don't know who they are losing. They don't know how potential I am. They are doing this to me. They don't know I could even change their family. Forgive them. Ndio naona sasa, kwa sababu wakati mwingine unapomfanyia mtu mbaya huwezi jua kwamba mtoto wa shangazi yako atakuja kusaidiwa na huyu huyu. Na Mungu anataka kujihakikishia, can I trust you with my power? Moja ya vitu ambavyo inahinda nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye kanisa leo hii is a bitter heart. Most of our hearts are bitter. So God is wondering, if I'm gonna lend the power on your hands, what can you do? Mungu anatafuta watu ambao watawaamini kwamba now with the power I gave them, they can trust me that I'm able to revenge for them. And I will show you. When the Holy Spirit come upon you, God takes all your battles and he revenges for you. Na nikwambie, Mungu aliwahi niambia ni heri mwanadamu akufanyie kisasi kuliko mimi mbinguni kufanya kisasi. Kwa sababu mimi sikupigi mara moja. Mimi napiga kila engo, kila engo, kila engo, kila engo. Yaani unaweza ukajikwaa kucha yako ikang'oka vum na kidonda kiponi. That's God. Yaani anaweza kukushambulia in a very unexpected angle. Unasikia haja kubwa inataka kutoka, unafika chooni hujisaidii. That's God. Unaomba po, unawasema hivi, jamani, mimi nilikukosea, nisamehe, mpaka uombewe rehema. When God revenges for you, anamtoa mtu nje ya system. He fights. He can fight for his people. So kwa nini Mungu anatuambia tusamee? Anatuambia kusamee maana yake nini? Trust me, I can fight for you. You don't need to fight. Ana ujasiri Yesu anasema akupiga shavu la huku geuza huku. You know why? Because he doesn't want you to say, ah, nimemkomesha. Siku zote Mungu anataka atupoteze kwenye tukio ili utukufu wake uonekane. Usitaki kutokea wewe front. Potea. Sionekane wewe genius. Potea. Hizi hata Mungu akiwa anamnyanyua mtu sana, he will cause a thing so that yule mtu apotee. Ili yanayotokea kutokea hapo, waseme hivi, hata hivyo Mungu anamsaidia sana. Hata hivyo Mungu ameonekana sana. Hata hivyo Mungu anamuinua sana.
Yes.
Hata hivyo Mungu anambariki sana. Hata hivyo Mungu anamwezesha sana, because God want to take all the glory.
Yes.